Katika sayansi ya mapishi, nyama tunaweza kuitumia katika mapishi aina mbalimbali. Watu wengi huwa wanaogopa kula nyama kwa sababu ya tuhuma mbalimbali ambazo nimekuwa nikizieleza sana katika ukurasa huu wa Dr. Boaz Mkumbo MD. Unaweza ukajifunza zaidi juu ya faida ya nyama mwilini na tuhuma mbalimbali dhidi ya nyama kwa kubonyeza linki iliyoko hapa juu. Basi leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukala nyama. Nyama unaweza ukaipika katika aina mbalimbali ya upishi. Unaweza ukaipika kama labda mchuzi, yani supu. Unaweza ukapika nyama kwa kutengeneza rosti. Unaweza ukaipika nyama kwa labda kama unahitaji kuikaanga na mafuta yake au kuikaanga na mafuta ya samli ya ng'ombe kama unavyoona hapo katika skrini. Tulikuwa tunapika nyama kwa kuikaanga na kwa kutumia samli ya ng'ombe, lakini pia nyama unaweza ukaichoma. Kwa hiyo nyama unaweza ukaipika na madoido mbalimbali. Katika sayansi ya mapishi nyama ndo mfalme wa sahani. Nashangaa wewe kwa nini uli nyama? Basi kama una hofu zaidi ya nyama, katika kitabu cha sayansi ya mapishi nimeandika zaidi ya kurasa 60 nikieleza juu ya tuhuma dhidi ya nyama nyekundu na faida zake katika mwili, namna gani ambavyo unaweza ukanufaika na nyama. Lakini mimi leo najikita zaidi, nataka nikuelekeze namna ya kupika supu. Namna ya kupika supu kwa kutumia sufuria lenye maajabu. Sufuria hili huwa linanirahisishia sana kazi. Ninaweza kupika supu ndani ya dakika chache, nikanywa supu na nyama ikawa iko laini kabisa. Sisi tunaopenda nyama, ikiwemo mimi mwenyewe, huwa tunafanya kitu kimoja. Ili uweze kuifurahia nyama, hakikisha nyama iwe laini. Kwa hiyo hata hili jiko maajabu yake ni kwamba linakupikia nyama mpaka inakuwa laini ndani ya muda mfupi. Jiko hili linaitwa Electric Multipurpose Pan. Mimi naliita jina hilo kwa sababu linaweza kupika vitu vingi. Kama wewe unakula ubwabwa, unaweza ukapikia ubwabwa. Kama wewe unachemsha mahindi, kama wewe unachemsha supu, kama wewe unataka kukaanga, chochote unachotaka kupika, sufuria hili linaweza kukupikia. Basi nataka tujifunze, tufuatilie hatua kwa hatua namna gani ambavyo tunaweza tukapata pishi zuri. Sasa leo tutapata mapishi mawili. Tutapika supu kama unavyoona. Baada ya hapo tutapika na rosti, yani tutarosti nyama. Basi hebu fuatilia mpaka mwisho uweze kufurahia madoido mbalimbali ambayo unaweza ukayafanya unapokuwa unataka kupika nyama. Najua umefurahia sana pishi hili, namna gani tumetumia mashine hii kupika pishi hili la leo. Basi wadhamini wetu wanaitwa Keiboo Kitchen. Hawa ndio ambao wametusaidia kupata sufuria hili lenye maajabu ambalo unaweza ukapika zaidi ya mapishi 7 kwa kutumia umeme. Jiko hili linatumia umeme mdogo sana. Jiko hili ni rahisi sana kuliendesha. Jiko hili linarahisisha mapishi, linapika kwa haraka, linamfaa sana mtu yeyote ambaye yuko busy. Jiko hili ni jiko ambalo si la kukosa nyumbani kwako kama unatekeleza ulaji ambao ni sahihi. Unaweza ukawafuatilia Keiboo Kitchen katika akaunti yao ya Instagram, bonyeza hapo chini. Kwa chini hapo tumeweka linki, hapo chini tumeweka linki ya Keiboo Kitchen. Tumeweka linki ya Keiboo Kitchen. Hebu wa follow Keiboo Kitchen uweze kujipatia sufuria lako, sufuria lenye maajabu, sufuria ambalo linarahisisha kazi za upishi jikoni mwako. Basi Na kushauri tu kwa mara nyingine tena, subscribe katika akaunti yangu, bonyeza alama ya subscribe na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Pia acha maoni yako hapa chini. Acha maoni yako hapa chini kama una swali, mapendekezo au kitu chochote, tutakusaidia. Mungu akubariki sana. Share video hii na ndugu yako aweze kunufaika zaidi na mafunzo yetu.